Amekuwa na maisha mabaya. Mimi siwezi kuyabadilisha maisha yakawa mazuri, kwa sababu hii ni sehemu Mungu alionipangia. Nipitie changamoto za kipato kizuri na changamoto za kukosa, na haya ndio maisha yalivyo. Sasa yeye amue tu. Mimi nataka niende nyumbani. Jumbe akasema sawa, ngoja tuwapigie wazazi wake simu tuwape taarifa. Bwana mtoto wenu kuna 1 2 3 4 5 huku. Na ilishafikia hatua hii, lakini mume wake hana neno, lakini ikafika hatua tukasema na nyie wazazi tuwasikilize kuhusiana na swala hili. Wazazi wakasema bwana, sisi tulishapigiwa simu na majirani kama huyo mtoto anyanyasika na ateseka sana. Ewe. Kwa hiyo mpeni tu nauli afanyeje? Arudi. Sisi nauli hatuna. Akasema nauli sisi tumeshamtumia.
Wazazi wamemtumia mtoto wao na huyo.
Alishatumiwa kabisa mpaka na nauli. Mpaka anafungasha nguo nauli alishatumiwa. Yaani kwamba mimi tu ndo nilikuwa sielewi.
Ah, alikuwa anataka tu akuzuge kwa muda afu kisha aweze kuondoka.
Ambia bwana basi haya haina nini? Haina shida. Kwa roho safi nyeupe. Kwa sababu sasa hivi muda umeenda sana jamani, kesho mimi nitamsindikiza stendi, nitampakia kwenye gari, atafanyeje? Atakuja. Ni mimi ndo nawaambia sasa. Ila nguo arudishe ndani, ataondoka tu vizuri, wala mimi sitamzuia. Sawa sawa. Kwa sababu hata mkileta shida mimi nitamzuia kwa fujo. Na sasa ile fujo zisiwepo, nyie kubalianeni na matokeo mazuri.
Mm. Kimya kimya
Mwenyekiti akawaambia jamani, kwa sababu huyu mtu mwenyewe katamka na ni mtu muelewa na hana shida na wala hataki ugomvi wala dhamiria mbaya na watu, tulimalizeni, si tusubirini, kesho atamsindikiza mke wake stendi, atampakia gari, atakuja.
tulimaliza. Mm.
Sawa sawa. Kisha nani ndani, tukapika, tukala, tukalala. Asubuhi kulipokucha, peleka Segera, pakia gari, kaondoka kaenda kwao. Anamaliza wiki tu ataka kurudi tena huko.
Kaolewa.
Kwani ameolewa haraka yule?
Ehe.
Yule hajaolewa haraka.
Imechukua muda.
Amechukua muda alafu ameteseka sana.
Mm. Nataka kujua baada ya yeye kuondoka ulijisikiaje?
Nijisikia vibaya, nijisikia sana vibaya kwa sababu kwanza hali ya kuzoea joto la mwanamke na hali ya kuishi peke yako ni vitu viwili tofauti sana. Kuondokewa na mke ambaye wewe hujamchukia ni kazi. Bora yani hata ukimchukia wewe ukifika hatua nafsi yako itakusuta kuliko ni yeye aondoke.
Ah.
Nilipata tabu sana. Lakini nilivyozoea.
Pole.
Kwa nini unajua nikawaza?
Eh.
Kipindi kile wakati naishi naye hapa, nafikiria namna ya nilivyokosea simu namba yangu ikaingia kwake, kuenda Sinza kiubabe na ujasiri mpaka kumchukua yule binti kule Sinza, kuja kukaa naye kutoka Sinza, nikalala kule kule Sinza na kuja huku naye akaja akafungulia bomba akaacha maji yamemwagika usiku kucha, yuko huku.
Mm.
Na yani yale matukio sasa yananijia kama vile picha kwenye kichwa, yani yale matukio yananijia, alafu inafika mpaka hatua ile aondoka yeye. Roho imeuma, sio masiara, roho iliuma.
Na ulichukua muda gani kuweza kumsahau?
Nilichukua muda mrefu sana, lakini baada ya muda ule nikampata binti mwingine anaitwa Maria.
Mm.
Yule Maria babake
Wastani wa muda gani kuja kumpata Maria? Yaani mwezi, mwaka?
ndani ya miezi mitatu sasa ishaisha, ndio nakuja nampata Maria.
Ah, okay, sawa. Maria.
Yule Maria na yeye nilivyompata ni binti mmoja mdogo sana hata kushinda ule wa kwangu.
Mm.
Alafu kutokana na shepu ni mtoto wa Kitanga na mimi mwenyewe nishahamia Tanga.
Mm.
Nikaona sasa huyu basi fresh, lakini sasa sina kitu, inabidi sasa nitoke.
Mm.
Nitoke sasa. Ili sasa nikupe story, nitoke Tanga nije Dar.
Nikija Dar hapa nikafosi nipate kazi ya daladala.
Mm.
Kazi ya daladala nikafanya hapo Tumbi hospitali, Tumbi hospitali, Tumbi hospitali. Siku moja nikaokota 600,000 kwenye gari.
600,000.
Kwenye gari Nikaokota 600,000, yani tumeshamaliza kazi twafunga, naenda nafagia fagia, nakuta pesa ziko hapo, nikachukua.
Ah. Mm.
Kwa nikuta pochi, wallet lile. Lile wallet nililolichukua faster. Lakini nikiangalia hivi mbona limetuna?
Bonya bonyea.
Ama wallet ya wanawake wa dada.
Ah.
Nikachukua tu mimi nikalitia hapa hivi pap. Afu nikatulia. Nafanya haraka pale tuondoke.
Mm.
Na pale nataka tuondoke haraka haraka pale. Kahangaika pale haraka haraka pale tuondoke.
Gari ilikuwa imejaa wakati huo, ulimwambia tuondoke.
Tushamaliza, tumeshaenda kupaki gari.
Ah, paki gari sawa.
Tumeshaenda kupaki gari, sasa tunaenda kulala.
Mm.
Lakini maisha yangu tunaenda kulala, lakini mimi nalala kwenye gari.
Mnaenda kulala lakini wewe unalala kwenye gari.
Tunataka lakini hapo tukimaliza kazi kuna mahali tunaenda kupaki gari, ndio tunaenda kulala kwenye gari. Yaani mimi naenda lala kwenye gari.
Dereva anaenda kulala nyumbani kwake.
Dereva yuko stia mbele analala kule stia mbele, mimi niko nyuma.
Ah, mlikuwa mnalala wote yani.
Tulikuwa wote tunalala.
Mm.
Kipindi hicho hapa bomoa bomoa hizi za magari, ukipaki gari usiku zabebwa. Tunaenda Mnoga kule ndani ndani pale Kibamba hospitali, tunaingia hapo tunashuka chini, kuna nyumba za juu juu kule porini porini kule, twalaza gari kule. Twalala kule kule.
Mm.
Asubuhi kukicha twashtua gari yetu, twapakia na abiria kule kule, twaja nao.
Mm.
Sawa. Kapata zile hela. Hela zangu mimi naweka kwenye simu.
Mm. Tigo Pesa,
Naomba Mungu kucha asubuhi haraka haraka nikatie hela zangu kwenye simu.
Airtel Money, Pesa. Mm. Ulifanyia nini zile 600,000?
Nikaenda sasa nyumbani.
Ah.
Jeuri sasa nayo.
Kiburi kipo.
Si jeuri sasa nayo. Niambia nini sasa?
Kiburi kipo hapo.
Sasa hapo namsahau mama Akili
Mhm. Kwa hela ulizozipata.
kwa hela nilizozipata. Wakati huo mama Akili apiga simu kila kukicha.
Anataka kurudiana na wewe.
Tumie nauli mimi nije.
Mm.
Ndani ya mwezi mzima miwili ule binti apata tabu, ataka kurudi. Maisha kule kwao tayari kwao wamemchoka. Ana hali mbaya, mtoto anaumwa, msaada hana.
Mm. Hiyo ndo shida yenyewe.
Kapata tabu mno. Mimi huku sasa mapenzi yashaingia kwa mwingine, yule msaliti simuhitaji tena.
Mm.
Shalia umenyamaza.
Ishalia nimenyamaza, afu nimrudishe tena mtu tena niendelee kulia. Kwa kazi gani huyu?
Hebu turuke hapo tuingie kwa yule wa Zanzibar. Wa Zanzibar.
Ah, ngoja sasa ndio namalizia hapo. Sasa basi kufika sasa kule nikamwita Maria nikamwambia njoo. Yule Maria bwana akaja. Yaani sasa hiyo natoka hapa. Nimemnunulia viatu,
Cheni, Eleni,
poda, cheni cheni hizi, zawadi za kutosha zisizopungua chini ya laki nzima nimebeba.
nguo za ndani huko.
Naenda zangu wapi? Tanga. Hela ninayo hapa.
Eh.
Kufika kule Tanga nikampigia simu, maana mpaka natoka huko taarifa si anazo.
Eh.
Ambia bwana mimi nishakuja, kwa hiyo njoo.
Mm.
Akatoka kule akaja. Alipokuja
Huku anaumizwa, huku napata tu zawadi. Yaani wewe Mungu alikuwa anakupenda wewe.
Ah, nakupenda kweli.
Ila maumivu yake ni makubwa.
Maumivu makubwa.
tunaingia ndani.
Kuleni na vitu viazi hizo hivyo hivyo.
Ah, yaani mama na yeye unataka tupasuke tumbo sasa.
Hivyo hivyo kidogo kidogo.
Sawa bwana, tunaingia ndani.
Haya, shukrani.
Mbona mna mambo ya ajabu?
Wananchi wametengewa wao.
Tunaingia ndani tu, mvua ikaanza kuachia.
Mm. Asante sana mama.
Mzigo wa mvua mwanangu ukaanza kujiachia.
Mm.
Hey!
Mvua imenyesha mlivyoingia ndani na binti eh.
Mvua, unajua mvua? Mvua ya upepo. Mtoto wa kike anaangalia vidali tu alivyokuwa navyo. Na chumba changu kilikuwa chaita, ukimuingiza mwanamke hata sasa hivi. Yaani nasema mimi ni chumba changu mwanamke akiingia alikuwa hatoki.
Watu
Uhakika ninao kabisa.
jinsi ulivyokipangilia.
Jinsi nilivyokipangilia.
Sasa
Ukiangalia likitanda la 6 kwa 6.
ukizingatia na mvua inanyesha.
Ukiangalia pembeni pale TV yenyewe ipo.
Ukiangalia mvua inanyesha.
Ukiangalia mvua yenyewe ndio hiyo inanyesha.